Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Mrengo wa upinzani Azimio la Umoja wa Kenya umesema kuwa maandalizi kwa ajili ya mkutano wa Sabasaba unaotarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa katika uwanja wa Kamukunji yamekamilika. Mrengo huo umetoa wito kwa wafuasi wake kumiminika kwa wingi katika uwanja wa Kamukunji mapema nyakati za asubuhi ili kuhudhuria mkutano huo utakaoongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga. Mwanahabari David Muthoka na taarifa kamili.
Ni saa kadhaa kabla ya mkutano wa Ijumaa wa Sabasaba wa Azimio kupinga serikali ya Rais William Ruto. Viongozi kadhaa wa Azimio walifika katika uwanja wa Kamukunji Alhamisi kutakapoandaliwa mkutano huo kuukagua. Baada ya kuridhika, viongozi hao walitangaza kuwa maandalizi yote ya mkutano huo utakaoongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga yamefika kilele.
It will be a very peaceful rally tomorrow. By 9 we should be here. This will be a day that we begin a new beginning in our political operations.
Hiyo sovereignty na uchaguzi tuliwapatia, we are now withdrawing it and we are the people. Unasikia vizuri? We are the people.
Viongozi hao waliwarai wafuasi wao kujitokeza kwa wingi Kamukunji, ambapo mipango zaidi ya jinsi ya kupinga serikali itaafikiwa.
Kesho the only traffic we need is the traffic of the people. We don't need watu wa magari, wekeni magari nyumbani, utoke huko nyumbani, fuel iko juu. Kesho kujeni mfike hapa Kamukunji.
Na tukishamaliza rally ya kesho, tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuweza kuona watu ambao wataungana na sisi.
Haya kijiri, wito wa upinzani wa Sabasaba tayari umeungwa mkono na baadhi ya mashirika ya kijamii.
The problem is not economy. The problem is not COVID. The problem is not multi-party. The problem is one William Ruto. Raila Odinga has been wrong on many things, but he's right about this one. If the common enemy is one William Ruto, then why are you fighting what is not the problem?
Kwa sasa ni subira subira kuona yatakayoafikiwa Kamukunji na kuona iwapo mikutano sawia itafanyika nchini kote kama ilivyoahidi Azimio. Takriban saa 12 kabla ya kung'oa nanga kwa maandamano ya upinzani ya Sabasaba, ndiyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Kamukunji, ambapo sasa ni watu wachache tu wanaonekana. Lakini ifikapo kesho, viongozi wa Azimio wana matumaini kwamba uwanja huu utafurika hadi pomoni, huku akiwarai wa Kenya na wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kuja kuoneshana msimamo wao dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. David Muthoka, KTN News, kutoka uwanja wa Kamukunji, Shauri Moyo, Nairobi.
Kwingineko, tume ya kuajiri walimu